Alie nchi yetu iwe na amani, tunaingia kwenye uchaguzi. Ya Rabbi, tuweke wepesi tunapoingia kwenye uchaguzi, Rabbil Alamin. Tujalie rais wetu Samia Suluhu Hassan aweze kushinda kwa kishindo. Ya Rabbi, waangamize wenye nia njema, wenye nia mbaya na nchi yetu. Waangamize watu wanaokuja na hoja tofauti ya no reform no election, waangamize Rabbil Alamin. Ya Rabbil Alamin. Ya Rabbil Alamin. Ya Rabbil Alamin. Ya Rabbil Alamin. Tujalie nchi yetu ya Rabbil Alamin. Ijalie nchi yetu na amani Rabbil Alamin. Mjalie rais wangu Samia Suluhu Hassan Rabbil Alamin. Mjalie rais wangu Rabbil Alamin aweze kushinda kwa kishindo Rabbil Alamin. Ya Allah, ya Allah, jalie rais wangu Suluhu Hassan aweze kushinda kwa kishindo Rabbil Alamin. Jalie ndugu yangu tuwe na amani Rabbil Alamin. Tuwe na amani Rabbil Alamin. Ya Allah. Ya Allah.
MWIJAKU amepatia, nimpongeze sana. Mimi nina desturi ya kuappreciate mambo ni mazuri. Na wanaompinga MWIJAKU wa kupatia, hao wana roho mbaya ndio zinawasumbua.
Bana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Nikwambie tu ya kwamba kama wewe ni miongoni mwa watu ambao karibu na mitandao ya kijamii, utakubaliana na mimi kwamba moja kati ya tukio ambalo limezua gumzo kunako mitandao mingi ni kuhusiana na kile ambacho amekifanya DC, kwa maana kwamba MWIJAKU, naweza nikasema influencer, moja kati ya watangazaji ambao wanapatikana kunako radio station ya Clown Media, naweza nikasema hivyo. MWIJAKU bwana ametrendi na video yake ambayo alikuwa inamuonesha akiwa Umra, na maneno ambayo alikuwa akizungumza ndio chanzo cha wengi kuzungumza. Wapo ambao wanaosema kwamba MWIJAKU kwa kile ambacho amekifanya amekosea. Vivyo hivyo wapo ambao wamesema kwamba MWIJAKU yupo sahihi. Nyundo TV tukasema wacha tutafute miongoni mwa watu ambao wanafahamu mambo mengi sana kwenye masuala mazima ya dini. SHEIKH SHARIF Firdaus Al-Qadir atuambie kile ambacho DC MWIJAKU amekifanya, ile staili ambayo yeye ameitumia kwenye namba moja na mbili ya kuweza kuomba dua pale alipokuwa amekwenda Umra ni sahihi ama sio sahihi. Kama kuna elimu ambayo tunahitajika tuifahamu, bila shaka SHEIKH SHARIF anakuja kutujuza kwa kile ambacho MWIJAKU amekifanya. SHEIKH SHARIF, assalamu alaikum.
Wa alaikumusalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, bila shaka wewe ni miongoni mwa watu ambao wameona kile ambacho kina trend wakati huu. DC MWIJAKU akiwa maeneo ya kwenye kaburi la Mtume Muhammad kama sikosei.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, alikuwa kwenye Umra. Kwanza niambie umekiona, na vile kwa mara kwanza umeona ile video ulijisikiaje hasa?
Taban, alhamdulillah, swali zuri sana. Naweza kusema kwamba nimeona, lakini pia nimejisikia vizuri nilipomwona Bwana MWIJAKU yuko pale katika Al-Kaaba. Ujue Al-Kaaba, ndugu mtangazaji, ni pahala pa heshima. Yani Kiswahili fasaha ni pahala patakatifu. Ni pahala ambapo kwanza ukiwa pale lolote utakaloliomba ni mustajaba. Kwa hiyo hata MWIJAKU hivi mnaona MWIJAKU ananeemeka, anafanya hivi, mnasema sijui, mnasema uchawa mara hivi na hivi. Yule ni kwa sababu anakanyaga sehemu tukufu.
Huenda kuna watu ambao hawafahamu, wakisikia kitu Umra wajuze nini maana ya Umra hasa, kama vile ambavyo MWIJAKU amefanya.
Unaposikia neno umra linatokana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala si ametuletea sheria mbalimbali. Lakini wasema bunya alislamu ala hamsa, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Katika alkanul Islam, nguzo za Kiislamu, kuna hajjul bait, kwenda kuhiji Maka kwa wale waliokuwa na uwezo. Unaposikia neno hija na umra ni kitu viwili tofauti. Hija inakuwa ni tunasema ina muda maalum. Haji, yani mtu aliposikia mtu kaenda haji kuhiji, hiyo ina muda maalum.
Kile ambacho DC MWIJAKU amekifanya, matamshi ambayo ameyazungumza ndio chanzo cha imenifanya mimi nizungumze na wewe kuhusiana na vile ambavyo mashehe wamechukulia. Wapo ambao wamepatia, wapo ambao wamekosea. Teki yako ni ipi? MWIJAKU amekosea ama MWIJAKU amepatia, na kwa nini iwe hivyo?
MWIJAKU amepatia, nimpongeze sana. Mimi nina desturi ya kuappreciate mambo ni mazuri. Na wanaompinga MWIJAKU wa kupatia, hao wana roho mbaya ndio zinawasumbua. Yani baada ya kutizama kwamba mwenzetu amekwenda, kwani kuna matajiri wangapi? Mimi sihitaji niamini kwamba MWIJAKU amelipiwa tiketi ya kwenda kule, basi kama amelipiwa na wewe lipiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwanza aikubali umra yake, kwa sababu naweza ukaenda kule na kwenda kule ni uwito. MWIJAKU kaitwa kaitika, hiyo chukua na kupasiri.
Hatokwenda mtu katika mji ule mtukufu alipozikwa Bwana Mtume Muhammad sallam ila mtu huyo ameitwa. Kuna watu wako pale Maka wamezaliwa pale, hakuwahi kufia katika kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallam. Kwa hiyo mtu anayekwenda kule, yani huyo yani kaitwa akachaguliwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyewe ukapatia baraka, kwa sababu tusihukumiane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo anagawa, anahukumu yeye. Lakini kuna hadithi inasema kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba Mwenyezi Mungu humlipa mtu kutokana na nia yake. Kwa hiyo ikiwa amekwenda kwa ajili ya kujionesha, basi ataonekana uzuri, lakini ikiwa amekwenda ni kwa ajili ya Allah atapata malipo, kwa sababu amekwenda umra ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Wallahi ni kheri, ni baraka kubwa sana. Lakini pia swala la kuomba dua hii chukua, ukiomba dua ukiwa katika viwanja vile, dua yako inakuwa ni mustajaba. Unaelewa, ukisikia mustajaba maana yake inakubaliwa, yani dua umeomba ukiwa pale, ya Rabbi. Alichonifurahisha sana, ameombea nchi. Nchi inahitaji kuombewa. Amemwombea rais wetu Mama Samia, ana haki ya kuombewa. Wewe unasemaje? Mama Samia anawafanya makubwa, nyie mnasema anaupiga mwingi. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Lakini pia katika dua zake nimependa sana kuwaombea wazazi. Shekhe, wazazi wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kuwakumbuka wazazi, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
Wewe unasema MWIJAKU amepatia kwa sababu kamwombea mama yetu Madam President, ameombea wazazi wake, ameombea wadogo zake na Waislamu wote.
Na Waislamu wote.
Watu hawalaumu hapo, watu wanalaumu kwamba Umra hakwenda peke yake, kulikuwa maelfu ya watu kama vile ambavyo kwenye video tunaona, lakini hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa anatamka maneno yale kwa sauti kubwa, kwa kuonyesha kwamba mimi nimeshafika Umra. Kwa nini MWIJAKU anafanya haya ikiwa yeye sio pekee aliyekuwa eneo lile hasa?
Ya MWIJAKU pia kufika pale kwanza pia ni swala zuri. Anapofanya vile ni kama motisha, ni mnaita hamasa. Ya wahamasisha vijana, si wapo wengi sana. Kuna vijana wa Mwenyezi Mungu kawajalia, lakini mbona hawajaenda? Wengine tunawajua majina. Mungu kawajalia neema, kawajalia nafasi za kwenda. Wakina Diamond, wakina Alikiba, wakina Sijui Doto, si ndio yule mwenzake, wakina Issa Tambuna, wengine kwa nini hawajaipata fursa hii? Kwa hiyo yeye kuwepo pale anawapa motisha nda, na mimi mwenyewe pia amenishawishi kabisa. Ya, wewe unajisikiaje ukiwa katika mji kama ule? Lazima kuna wengine wanaweza kusema ni ushamba, sawa ushamba. Mimi mwenyewe nikifika lazima utambe yani. Bona alipoenda Ngorongoro za wanyama akawa anapiga picha. So uliona zile video, bona nyinyi hamkusema? Alionyesha wanyama kabisa anacheza na simba. Kwani hamjasema? Ila Maka ndo mje kumind shi. Nyie vipi? Acheni makasiriko bana, acheni roho mbaya. Mjaku yuko sawa na akapatia. Ukimsikia mtu yoyote anamsema kwamba mara sijui amejionesha, mara ile ni sehemu tukufu, hufai kufanya vile. Kamtukana Mungu pale. Ametangaza pombe pale. Saudia sasa hivi unapigwa mpaka mziki, wasanii wanaenda kupiga show kule. Mbona hamjayasemea haya? Kuna mambo ya kuzungumzia kuweza kudiscuss baada ya kumpongeza huyu kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia amefanya jambo la kheri, nyinyi mnaanza kumkandia. Inakuwa sio bwana. Alafu kila siku nasema tusiwe tunahukumiana, tunapeana pepo na moto kama Dulla Makabila. Mwanangu pita huku. Pana, tusihukumiane. Anayegawa pepo na anayegawa moto ni Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Kwa hiyo tuskipu humo ya.
Tunasema MWIJAKU kama namdhihaki Mungu hivi. Mungu design gani unamuomba kwa kelele kama vile? Kwa nini usikae na lako moyoni kama vile ambavyo watu wakiwa wanafanya wote waliokuwa pale?
Sasa ngoja nikupe siri. Huyu Mungu ukimuomba kwa sauti ndogo anakusikia, lakini Mwenyezi Mungu ukimuomba kwa sauti kubwa anakusikia zaidi.
Vile kutangaza kabisa Mungu mpe GSM hiki, GSM hiki.
Yeah. Sisi tunaona Waislamu tunapiga na mtu akikufanyia ihsani umfanyie nini? Na umfanyie wema. GSM lazima anamtaja hawa ni watu wake katika watu wanaomsaidia. Yeah, mliotukataa na sisi tunawakataa. Na mimi ndiyo nilivyo. Ukinikataa na kukataa tena kwa dhahiri. Hata kama ukinifanyia ubaya mimi naweza nikakusamee. Na nikikusamee tukawa tunacheka cheka, si kana kwamba nakuchekea kwa kheri. Na kusubiri uingie kati ya 18 zangu. Ukiingia ndani ya 18 zangu na kuchapa mshipa. Yeah. Na kuchapa mshipa au na kuchapa bleed ya mwaka mzima. Ya, yani kuisha, yani lazima, yani mtu akikukataa mkatae, akikupenda mpende. Ya huyu MWIJAKU wakina GSM wengine sio wa matajiri, hawa ndio watu yuko nao, maka wako karibu naye. Kwani hajamuombea Baba Levo? Bimaana ni hawako sawa na waombea wale vipenzi wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ukimuita kwa sauti kubwa inapendeza. Yule si mnasema ni Kiswahili kingine kwamba ni mhamasishaji, ni kama kioo cha jamii. Ya tunapenda watu kama vile.
Mimi nampongeza, kwangu mimi nampongeza. Na yeyote anayesema kakosea, huyu ana roho mbaya, na roho mbaya ikizidi unakuwa mchawi. Hebu tu basi na desturi ya ku appreciateana. Kwa kafanya zuri sana. Haya, wewe unayosema kakosea, haya lini ulienda Maka? Basi hata picha. Na kupiga picha sio fahari, ila ni kuacha athari. Hiyo ulikuwa unachukua. Usione tunapiga picha hivi. Kupiga picha sio fahari, ni kuacha athari. Athari iliyokuwa njema ya.
Tumalize hawa mashehe ambao wanasema Mwijaku amekosea kwa sababu kwamba ndo kama vile anajikuza, unakaa kwenye eneo la kaburi la Mtume Muhammad kama vile, alafu unazungumza maneno kama yale, Mungu mpe JSM, Mungu mpe hivi. Kama Mwijaku anakosea, hawa mashehe unawaambiaje sasa
Na hao kwanza, kabla ya kusema hivyo, kwanza nimwambie sisi Waislamu hatuna mtu mwingine wa kujivunia naye, wa kutamba naye, wa kujiachia naye kama Bwana Mtume Muhammad aliofanya kazi kubwa. Mtume kafanya kazi kubwa sana. Wallahi tuna haki, si huyu lazima ndo lolimodo wetu twajifananisha naye, lazima tuvimbe, tutembee. Rasuli ana roho yake inatolewa, sisi anatuombea dua. Yani mtume huyu, yani anatolewa roho yake, anatuombea dua sisi umati wake. Na watu watakaopewa hisabu ya kwenda motoni watapata msamaha. Katika watu watakaopata msamaha ni yule aliyowahi kumswalia mtume ni mara moja, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli ala. Hiyo siku moja uliyomswalia mtume mara moja utapewa ofa. Subhanallah. Kwa hiyo wale mimi nimelelewa, ujue kuna kulelewa na kufugwa. Mimi sijafugwa, mimi nimelelewa katika akhlaqi alislam, katika tabia za Kiislamu, katika maadili ya Kiislamu. Nimelelewa na wazee wa tarika, na sisi ni watu wa tarika. Watu wa tarika sisi sio wasemaji, ni wa vitendo. Yani tunachapa vitendo. Si hatuna, yani hatuna tuna maneno mengi. Tumenyoka yani. Tit for tat. Kwa hiyo sina ulimi wa kuwanenea mashehe, viongozi wa dini, kwa sababu nyama za wanachuoni ni sumu. Ukiwasema wanachuoni utalaanika. Ukiona mtu anasema sema vibaya watumishi wa Mungu, mashehe, huyo mwisho wake unakuwa ni mbaya shekhe. Hawa ni warithi wa mitume. Kwa hiyo niseme kwamba hebu tujitahidi basi, sababu kuna unaweza ukawa shekhe lakini ukawa na roho mbaya, ukawa mchawi na sijida lako hilo mwanga mkubwa. Yaani mtu asifanye kitu, wengine wanatafuta kiki kupitia mtu. Kwa hiyo niseme kwamba
kupitia Mwijaku?
hawa wanaosema kwamba wakosea wanatafuta kiki, wanatafuta kujulikana. Yeah, just good.
Yes, bwana, ni mazungumzo ama naweza kusema ni exclusive interview na Sheikh Firdaus Al-Qadir, mmoja kati ya mashehe ambao naweza nikasema wana nafasi yao. Watu wengi wanapenda vile ambavyo wamekuwa wakihudumu kila siku kwenye jamii. Mengi tumeyazungumza, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho DC Mwijaku amekifanya, kwenda umra, kufanya ibada, lakini kutamka maneno ambayo ni angepaswa labda aseme kimya kimya. Wengi wameingia, kila mtu ameingia kwake. Wapo mashehe ambao wanasema kwamba Mwijaku yupo sahihi kama vile ambavyo Sheikh Sharif Firdaus amezungumza. Pia wapo mashehe ambao wanasema kwamba huyu bwana amekosea. Lakini na wewe mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV una nafasi ya kusema kile ambacho unaamini utakuwa upo sawa. Kwenye comment section hapo tuambie unahisi Mwijaku amepatia ama amekosea. Kama Mwijaku amepatia, kwa nini amepatia? Na kama DC Mwijaku amekosea, na kwa nini amekosea? Lakini kubwa zaidi tuambie kwa hiki ambacho Sheikh Sharif Firdaus amekizungumza kuhusiana na tukio hili ambalo DC Mwijaku amekifanya. Unaonaje, na yeye yupo sahihi kwenye maongezi yake ama amekosea? Pia tuambie kwenye comment hapo. Akipata muda atakuja kusoma comment zako, huenda kawa ni njia rahisi na yeye kuweza kujifunza. Nikwambie tu kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu Nyundo TV, basi usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Till next time.